Tatizo lilianzia hapo, viongozi walimtenga Mangungu kama ni sehemu ya wao kujilinda. Hii hatua hii watu wanaweza kaiona kwamba hivi shabiki kapata nguvu kiasi gani kwenda kumdisturb Mangungu, hata kama hujampiga kibao, lakini kwenda kuonyesha nia ya kumpiga ni kumdhalilisha pia.
Ya kabisa.
Ilitokea wapi? Anza kuoji, alisha kutoka wakati anazungumza Mo, alisha kuzungumza kwamba
Na ubora wa kocha wala wachezaji.
Ndio.
Muunganiko hauji tu from nowhere. Guys, wachezaji wa Simba wanaokuja ni wakubwa.
Ndio.
Yaani unajua wachezaji wakubwa.
Na hili jina la Wagawa Utamu tumesababishwa na kiongozi Mangungu, nendeni mkamuite yeye na genge lake. Sisi ni Simba damu, wafia timu, wapambania timu. Hayo majina ya Wagawa Utamu mara nyingine tutapelekana mahakamani, na naomba pia TFF tutafute sheria ndogo ndogo kuweza kulidhibiti hili jina kwa sababu tuna watoto.
No Kamara, no Che Malone Fondoh, no Abdurazak Hamza, no Fabrice Luamba Ngoma, no Jean Charles Ahoua, no Elia Mpanzu tunayemjua yule wa msimu jana, chali chali kweli kweli. Ayupo Ateba, ayupo Steven Desse Mukwala, Kibu Dennis bado anaungaunga mwana, wakati mwaka jana Kibu Dennis alikuwa anafunga magoli muhimu ya kombe la shirikisho hapa Benjamin Stadium.
Yaani muda kama huu Kibu ndio anang'ara.
Anaruka namna hii, ana jump walete flying header. Sasa ukiangalia hadi benchi la ufundi alipo, kashabadilishwa CEO mwingine, mwenyekiti kashabadilishwa, kaitwa mwingine wa bodi, ametoka try again kapigwa chini, karudishwa tena scripts nini Magori. Magori huyo anatoka anatuambia upstairs hatuko sawa. Huwezi mshabiki anakuwaje sawa? Vifafanua hivyo vitu.
Sawa.
Kwa sasa leo mwaka huu tena umeleta wachezaji wengine. Wachezaji sita ushawaachia, umerudisha makapu. Mchezaji hawezi kufeli Yanga na ukamchukua wewe. Yanga walichokifanya waliangalia mapungufu ya Simba wakaleta ubora kuliko Simba, ndio maana mara nne mabingwa na wanawapiga Simba mfululizo 6 times.
Of course.
Alafu wewe unaenda kuchukua mchezaji ambaye ameshindwa Yanga nani yule Kibabage.
Nixon.
Anakimbia, ana kasi, ana energy, end product. Wow.
Lakini just in case, speaking of kwenye performance wise, unajua kwenye football mimi naamini, unajua tunazungumzia maendeleo ya Simba.
Sogelea mua vizuri.
Wakati Simba inatoka kwa makocha waliobadilishana kutoka kwa Fadlu Davids kuja kwa Pantev, Yes, ya, kuja kwa Selemani Matola na kuja kwa Steven Barker.
Mitatu. Steven Barker.
Kwanza mimi naamini, of course naamini katika falsafa ya Steven Barker namna ya kuweza kudevelop viwango vya wachezaji.
Yeah.
Na nishazungumza before, nishaandika zaidi ya mara mbili, nimeona kuna bomu linatengenezwa upande wa kushoto.
Uko sahihi.
Kwa nini? Kwa sababu ya ingizo la Anicet Oura.
Mtu.
Na ukiangalia second kama sio third times, upande wa kushoto ndio sasa hivi unazalisha magoli.
Uko strong, yeah.
Rudi kwenye mechi dhidi ya Mashujaa, utanielewa ninachozungumza.
Na support.
Anicet Oura, zile movement zake za kuweza kuwatoka mabeki 1v1, uwezo wake tunaita technical ability ya kupiga penetration pass na through pass na kudrive team, ndicho ambacho asilimia kubwa kwa kiwango kikubwa naona huyu Nickson Kibabage ambaye tulikuwa tunalia anafanya makosa kwenye end product akiwa Yanga, akiwa Simba, kuna vitu vimebadilika kwa kiwango kikubwa.
Yeah. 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 Driving. Product. Unaamini kuna kitu atadeliver kikubwa.
Kwa nini?
Sawa.
Kwa sababu anapokuwepo Anicet Oura kwenye half space anamfanya Nickson Kibabage kufanya tunaita penetration runs ambazo zinaipa timu faida kwa kiwango kikubwa.
Yeah. Kikubwa. Sawa.
Angalia goli la kwanza.
Weka pause. Weka pause.
Yes.
Anicet na ubora wake Oura.
Yes. Yes.
Kibabage ni mtu ambaye ana potential kubwa sana kwenye taifa hili. Tumeanza kumuona ni mtu wetu ambaye atalibeba taifa kwa kiwango kikubwa sana.
Yeah, kabisa. Yeah.
Nimekuweka pause, sio bahati mbaya. Haya, msimu uliotoka kuuzungumza hapa wa fainali ya kombe la shirikisho. Mohamed Hussein Junior Zimbwe Shabalala, alafu na Elia Mpanzu Kibisawala wa 24 25 aliyekuja Januari. Walikuwa hawafai. Yaani pointi sio kwamba wachezaji ni wabaya. Kwani Mavambo jamani alikuwa sio mtu? Hivi unaweza ukatuambia kwa nini Mavambo ameondoka? Okejepha? Yaani issue sio kwamba mali hakuna, mali zipo.
Yeah.
Zinaendeshwa na nani? Wanaendesha nini?
Umeelewa? Yani Kibabage tunamtukosea hapa heshima, tutaonekana kama vile tunamprovoke. No way. Mimi sijamuunderrate. Nachoongelea tunaenda kumtumiaje? Nani anasimamia hilo tatizo? Kwa sababu mimi na wewe tumejadiliana na Lugano siku zote hii wiki ya tatu, nikwambie tu mzee wa mida.
Ndio.
Steven Barker ni yule mtu ambaye anaweza akakufanya ambaye huna kitu ukawa na kitu.
Yeah.
Yule ambaye utarajiwa ukatarajiwa.
Na huyu Kibu Dennis nayemuona sasa hivi watu wanamlalamikia anaenda kuwa bonge moja ya striker.
Mimi kabisa namuona. Yaani namuona ni hivyo kwa sababu yes, ametoka, thank you. Ametoka Stellenbosch ya Afrika
Yeah.
Andaje?
Kusini. Ametoka Stellenbosch ya wapi? Ya Afrika Kusini, ambayo ilikuwa ligi daraja la kwanza, akaipandisha mpaka ligi kuu PSL.
Ndio.
Yeah.
Sawa? Ya nini? Ya Afrika Kusini. Inamaliza top 6 na amefika nusu finali ya kombe la shirikisho, amebeba zaidi ya makombe mawili ya MTN ya South
Yeah.
Na Nedbank
Africa.
Yeah, kabisa.
BNA.
Yes, thank you very much. Kwa mimi sina mashaka na ubora wa kocha wala wachezaji.
Ndio.
Muunganiko hauji tu from nowhere. Guys, wachezaji wa Simba wanaokuja ni wakubwa.
Ndio.
Yaani unajua wachezaji wakubwa.
Ma MVP kutoka kutokea.
Yaani wakubwa. Unajua tu kuna mtu alimzungumzia Ronaldo hapa, mmemsikia yule mshabiki yule.
Ndio.
Nani alikuwa anaitwa yule dogo?
Yupi?
Aliyekuja mchezaji wa Simba alisajiliwa winga. Alivaa jezi namba 7 akaitwa Cristiano.
Ah, okay, nani anaitwa alitoka Rwanda nani?
Alitoka Rwanda MVP.
Nani Onana.
Onana.
Onana
Osomba Onana. Hivi alikuwa hajui mpira?
Kwa anajua aliwapiga Wydad hapa goli mbili
Alikuwa anajua.
Goli mbili.
kwenye mguu wake.
Eh?
Onana anajua.
Haya, yule nani aliyokuja yule South Africa juzi hapa namba 10 ambaye tunaamini eti sasa hivi Morris
Nani?
Ndio Maema.
No, Maema mpira anajua.
Maema hajui mpira?
Unajua.
Shida sio wachezaji, imeandaliwa timu na nani?
Ndio.
Kwa sababu kuna mengine yanajitokeza huko kwamba timu inalipwa mishahara kwa sababu wanajua wakisilipa mishahara wataenda kushtaki FIFA, lakini posho wanadhulumiwa. Nyie mnaijua?
Hapana.
Eh?
Ah?
Bana
Unaona sasa, ndio maana wengine tunanyamazaga kimya kupita shetani apite.
Mzee umesikia Mzee Mira?
Bana sawa, mijadala yote ya Sports Knockout ya muda huu unatufuatilia mubashara kabisa kupitia YouTube yetu hapo, tuko live kabisa hapo.
Unajua.
Ukiandika Mjini FM unatusikia na utatuona mubashara kabisa tukiendelea kukupa taarifa mbalimbali za kimichezo. Bana, miongoni mwa kauli ambazo siku ya jana watu wengi wameumia mno. Wameumia sana mashabiki wa Simba. Miongoni mwa kauli ambayo hawataki kusikia kwenye masikio yao ni hii hapa.
Yanga African tuwatahadharishe kwamba tukiwa tunatembea mtaani msiwe mnatuita wagawa utamu, kwa sababu sisi tuna familia zetu, na hili jina la wagawa utamu tumesababishwa na kiongozi Mangungu. Nendeni mkamuite yeye na genge lake. Sisi ni Simba damu, wafia timu, wapambania timu. Hayo majina ya wagawa utamu mara nyingine tutapelekana mahakamani, na naomba pia TFF tutafute sheria ndogo ndogo kuweza kulidhibiti hili jina, kwa sababu tuna watoto. Mnapita kwenye familia zetu mnatuita ugawa utamu. Naomba serikali kwa hili liweze kuliangalia. Tunateseka sana mashabiki wa Simba kwa hili jina. Hili jina nendeni mkamuite Mangungu na genge lake. Sisi mashabiki wa Simba damu lialia, hatutaki hilo jina. Sisi ni Simba nguvu moja. Yanga African.
Miongoni mwa kauli ambayo mashabiki wa Simba hawataki kuisikia kabisa ni hiyo kuitwa wagawa utamu. Lakini pia amezungumza afisa habari wa timu ya Simba Ahmed Ali baada ya story kuwa nyingi kwamba hivi sasa nguvu zao wanaziwekeza kwenye ligi kuu soka Tanzania bara baada ya mambo kuwa magumu kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika.
Umekuwa ni msimu ambao ndani yake umekuwa na pressure kubwa, maumivu mengi, lakini ndio mpira wa miguu. Tumefanikiwa kufuzu kwenda hatua ya robo fainali kwa misimu 7 mfululizo. Msimu huu umeshindikana, ni mambo ya kawaida kwenye mpira wa miguu. Kuna wakati lazima uanguke ili ujipange upya na urejee kuwa bora zaidi. Kwa hiyo msimu huu tukubali ya kwamba hatukuwa sawasawa. Ukiangalia tangu mwanzo kwenye safari yetu ya kufuzu kwenda hatua ya makundi ilikuwa inaonyesha tu ya kwamba hatuko sawasawa. Mechi na Gaborone unaiona namna ambavyo tulipata tabu kushinda. Mechi na Eswatini ilivyokuwa ngumu hasa hapa nyumbani, lakini mwisho wa siku tukaingia hatua makundi na hatua ya makundi imekuwa mbaya zaidi. Inaweza ikawa inauma sana kwa mashabiki wa Simba kwa sababu hatujawahi kupata matokeo ya aina hii kwa kipindi chote ambacho tumeanza kushiriki michuano ya kimataifa. Tumepata alama moja katika michezo minne, hatujashinda hata mchezo mmoja. Si aina ya matokeo ambayo mashabiki wa Simba wameyazoea ama wanataka itokee kwa timu yao, lakini hatuna budi. Kila kitu kizuri kimefanyika, lakini kupata matokeo mazuri ndio imekuwa changamoto katika mchezo wa leo ambao Tulikuwa tunaamini kabisa mnyama anakwenda kuamkia hapa, na dakika 45 za kipindi cha kwanza kila mtu alikuwa na furaha kubwa, lakini baadaye shilingi ikageuka na magoli mawili yakarudi, na ndoto ya mnyama kuendelea tena na michuano ya kimataifa msimu huu imekuwa ni ngumu. Mimi niwaombe mashabiki wa Simba, inauma, inakera, si matokeo ya kupendeza na si matokeo ya sifa kwa Simba Sports Club, lakini hatuna budi kuyapokea na tujipange sasa kwa ajili ya msimu unaokuja. Lakini kubwa zaidi, nguvu yetu kubwa tuielekeze katika michuano ya ndani kwa maana ya ligi kuu ya NBC pamoja na Azam Sports Federation. Bado kuna nafasi kubwa katika mashindano haya, na tusitumie nguvu kubwa ama muda mwingi kuanza kutukanana na kulaumiana kipindi hiki. Yaliyotokea yametokea, hakuna ambacho kinaweza kubadilika wala kurudi nyuma tena. Tumeshapoteza nafasi ya kwenda hatua inayofuata, tumeshapoteza michezo takriban yote ambayo tumecheza. Kwa hiyo hata tukisema tulaumiane, tuseme fulani mbaya, fulani hafai, hakuna kinachoweza kubadilika. Pointi yetu moja haiwezi kuongezeka tukawa na mbili ama tatu kwa kutukanana ama kulaumiana. Tukubali tu ya kwamba misimu iliyopita sisi Simba tulikuwa tunafuzu na tulikuwa ni wana Simba sisi, na msimu huu tumeshindwa kufuzu, ni sisi Simba tumeshindwa kufuzu. Maana yake ni kwamba Simba iliyokuwa inafuzu ni ya kwetu, na Simba hii ambayo imeshindwa kufuzu vile vile ni ya kwetu.
Na kauli hiyo ya afisa habari wa timu ya Simba Ali Shaban Ahmed Ali kumradhi jamani, Ahmed Ali akizungumza baada ya matokeo kuwa mabaya, amesema kwamba hivi sasa nguvu zao zote ni kwenye ligi kuu soka Tanzania bara NBC na
Yali bwana. Ndio.
Yeah.
kombe la shirikisho la humu ndani FA yetu. Maana yake kimataifa Simba msimu huu hayumo, ametoka.
Baba Jeni bye bye.
Lugano Israel.
Unajua yani Simba itabidi Simba
Simba kangoka. Ametoka Simba.
Kwani haiwezekani kweli kwenda?
kwanza
Hakuna uwezekano.
Hapana, haiwezekani.
Haiwezekani,
Akishinda zote?
Anakuwa na
haiwezekani.
Hata ashinde
7.
Anakuwa na saba kwa sababu wenzie wakipata tasare tu anavuka.
aongeze. Yeah.
Umeelewa? Kiukweli hiyo kauli nadhani ni ya kishujaa na wanasimba wakubaliana nao mazingira. Sema kibaya ambacho nakiona kinatokea katika mazingira hayo kinaibua vurugu ambazo ni kwenda kuitweza au kuutweza utu wa mwenyekiti wa Simba. Unajua unapoenda kumfanyia vurugu Murtaza Mangungu, ufanyie Murtaza, unafanya vurugu kwenye nembo ya Simba.
Simba, yeah.
Umeelewa? Taswira ya Simba unaenda kuchafuliwa nje.
Ndio wahuni.
Ya, na wahuni. Lakini unajua hivi vitu tuvizungumze. Asili ya hiki kitu kilichotokea mpaka leo kinatokea. Ni kama unapokuwa na mtoto ndani, unamwacha mtoto aenda kumpiga kibao jirani kaja au mgeni, afu unamwangalia.
Mwacha mtoto anacheza.
Manako unamwacha aendelee kuyacheza yale matukio kama ni sawa. Kama wewe una mandate ya kuchukua action na uchukui, manake kuna shida. Watu waelewe kitu kimoja. Ili swala la Mangungu kulalamikiwa halijaanza leo na mashabiki.
Timu ikifungwa
Timu ikifungwa, ikishinda alalamikiwe yeye.
Ndio.
anasifiwa Mo
Anasifiwa Mo.
Na
Anasifiwa Mo.
na makocha
nimeona
Sasa na hebu nielewe kwanza.
kuna kikundi cha watu wa Simba baadhi yao wakishabikia Mangungu endelee kuwepo Simba.
Umesikia? Ngoja kitu kimoja.
ambao wanaitwa machawa.
Wanaitwa machawa. Nimeona hao watu.
Nisikilize basi.
Yaani sasa hivi usitoe credit.
Yeah.
Sio sikutoa credit. Nimeona watu.
Ukitoa credit chawa.
Nimeona watu.
Twende Lugano.
Hoja ya msingi iko hivi.
Ukizungumza chawa.
Hoja ya msingi iko hivi.
Ndio.
Unajua hiki kitu kimejengwa ndani ya Simba, kuna makundi ambayo ni kama wameabariki wenyewe.
Yeah.
Kuna kundi ambalo liko kwa mwekezaji na kuna kundi ambalo liko kwa mwenyekiti wa club.
Yeah.
Hapo kuna shida.
Influencer.
Of course hata viongozi wenyewe.
Yeah.
Pesa yenyewe wamegawanyika.
Unajua kwa nini nimeleta mfano wa baba ambaye amkemei mtoto?
Ndio.
Mangungu kila mmoja anafahamu hakupewa mandate kikatiba cha kuwa na uwezo wa kuamua chochote. Kinachoamliwa ni bodi ya wakurugenzi ambayo ilikuwa chini ya nani? Ya mwekezaji.
Mohamed Mo mwenyewe ya.
Umeelewa? Mwekezaji anatafuta watu ambao wanakaa pale. Lakini mwekezaji huyo anapongezwa pale timu inakuwa imefanya vizuri. Ikifanya vibaya inarudi kwa Mangungu ambaye hana nguvu na muscles ya kufanya vyote hivyo. Yeye ni mfungua vikao na kufunga.
Yeah.
Yaani alikuwa ni mjumbe kama mjumbe. Na wewe unaweza ukamwambia simama, una hoja ya kuzungumza. Ukiwa mwenyekiti unakuwa na power. Sio, unanielewa?
Yeah.
Sasa ni lini ambapo unaweza ukaona Sawa, upande wa mwekezaji walishai kutoka kwamba asilaumiwe peke yake Mangungu, tulaumiwe wote kwa sababu sisi ndo tunaongoza klabu.
Yeah.
Hapo ndipo ambapo alianza kuvuja uharibifu wa mpaka kumuona shabiki ajiona akimfikia Mangungu anaweza kumsukuma, anaweza kufanya chochote.
Yeah.
Tatizo lilianzia hapo, viongozi walimtenga Mangungu kama ni sehemu ya wao kujilinda. Hii hatua hii watu wanaweza kaiona kwamba hivi shabiki kapata nguvu kiasi gani kwenda kumdisturb Mangungu, hata kama hujampiga kibao, lakini kwenda kuonyesha nia ya kumpiga ni kumdhalilisha pia.
Yeah, kabisa.
Ilitokea wapi? Anza kuoji. Alisha kutoka wakati anazungumza Mo, alisha kuzungumza kwamba nilaumiwe mimi au sisi ndo tunakosea hapa, sio Mangungu. Kuna kauli yote
Hapana.
Na akitoka lazima alaumu upande mwingine Mo.
wanakaa. Ila sasa timu ikishinda, sisi tumeshinda, tumeshukuru mashabiki, na wakati mwingine wanashindwa kumheshimu huyu kama ni mwenyekiti wa klabu ya Simba. Hapo kuna shida.
Sasa Lugano, umenikumbusha kitu, inabidi tuanze kufanya homework. Nikinukuu kauli ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, kwa maana ndugu Magori, alisema kuna baadhi ya viongozi wana uchu wa madaraka na hao ndio wenye shida ya afya ya nini?
Ndio. Ya
Ya akili.
Ya akili.
akili. Yes.
Sasa madaraka na uongozi wa Simba ni tofauti. Madaraka pale aliyechaguliwa ni Mangungu.
Mangungu.
Kabisa.
Wale wengine wamewekwa tu ni uongozi.
Yeah, wakuteuliwa.
Wa kuteuliwa. Maana yake mwenye madaraka na uchu ni nani?
Manake aliko madarakani. Kwa hiyo kitu ambacho mpaka sasa hivi
Umenisaidia leo wewe. Leo umenisaidia wewe kuchambua.
Watu wa Simba wasiangalie pale tunapoiona matone hapo ndani.
Yeah.
Ndani ya nyumba ti unaona matone. Nenda kaangalie pale panapovuja ni wapi.
Yeah.
Mangungu anashushiwa lawama, zigo kubwa lawama. Lakini nani ambaye ametengeneza zigo? Mfano siku za hivi karibuni, kama utakuwa umesikiliza hata kwenye usajili huu, wanasema bosi kanuna.
Yeah, exactly.
Hatoi mzigo. Hivi ukianza kuhoji udhamini wa bosi, zile hela ambazo zinazungumzwa, yani ukianza kuhoji ule udhamini wa bosi ndo pesa ambayo inaitoa au udhamini upo kama upo kama kwa bosi, yani anza kuhoji
Geresh.
Na hizo posho ambazo wanasema zilipo zinatoka wapi?
hizo posho. Hebu hapo unaanza kujiuliza.
Kwa sababu kama tajiri kanuna asajili, kwa sababu kila siku mnampiga hela, maana alishasemaga anatapeliwa na baadhi ya viongozi. Sasa daga Insta unakumbuka ile?
Na hii ya kununa ya sasa hivi kesi kama hujui, mabadiliko ya katiba haya ndio yamefanya mgawanyiko ndani ya Simba hapa.
Ya kabisa, ameleta haya yote.
Yani watu wanashindwa kufahamu.
Yaani
Hata hili linalotokea hili la Mangungu hili, ndani yake kuna mahusiano kabisa mabadiliko ya katiba.
kuna fukuto kubwa sana.
Kuna watu hawakukubaliana na hiki kitu. Inaonekana kama Mangungu alilazimisha, lakini kumbe kuna mfumo ambao pia Mangungu ulilazimisha afanye yale.
Na upo kiserikali kabisa.
Kuna kipindi hata Mangungu alivyoendaga Dodoma watu walimind. So waliitwaga ile ikulu ile.
Ya.
Yes. Kwenda kurekebisha taratibu.
Ikaonekana mbona wako upande fulani tu, yani wale pale hawajaenda ya upande wa wawekezaji.
Ya. Inawezekana yani wanasema Mangungu aliwasaliti. Yes, na ukiangalia binafsi Lugano anazungumza vizuri. Ukiangalia scenario ilivyo yani kwenye picha ya tunayoiona sisi kwa kawaida.
Ya wazi na ili tuache kuhisi, watoke watu watuwekee sawa.
Yes.
Wazungumze.
Sisi kazi yetu kuhisi.
Wazungumze. Unajua ukiangalia hata barua iliyoandikwa, imeandikwa na bodi ya wakurugenzi, si
Yeah.
Yeah.
ndio?
Yeah.
Haijaandikwa na upande wa klabu.
Yeah.
Maana yake wale wenye nguvu ya kuendesha klabu ni bodi ya wakurugenzi.
Mkurugenzi
Lawama hizi, angalia Crescentus Magori anatoka pale uwanjani, hata shabiki kumlalamikia yupo
Wala kumgusa.
anadunda.
hakuna, kapita free.
Wao ndo wanasajili, wao ndo wanaleta kocha, wao wanajua structure ya uendeshaji ikoje, tunapata nini, hasara ni ipi, tumedanganywa kipi, tumeweka kipi, wao ndo wanaojua.
Wao ndo Yeah.
Na mwenyekiti wa bodi ni nani?
Ni Crescentus Magori kwa sasa hivi. Lakini analaumiwa sasa hivi Mangungu. Kuna shida. Hii shida ni kubwa kuliko shida yenyewe ambayo tunaweza kuizungumzia.
Yeah.
Wakaangalie palipotoboka, sio maji yanapodondokea. Kwa Mangungu anawezekana na mapungufu yake ni sawa. Lakini pia tuzungumze mfumo gani ambao Mangungu mliweka pale. Mfumo uliomweka Mangungu ni nani?
Ukichukua sasa hivi hapa, yani wala usiwe na mic. Chukua kamera huku na huku simu, mrekodi mtu hivi, huyu anaendaga viwanjani, siku tu tuambie. Hem, tuambie Mangungu kosa lake ni lipi? Kama kuna shabiki atajibu.
Hawezi kujibu.
Kama kuna shabiki atajibu, yani anachotaka yeye Mangungu asiwepo, kosa lake ni nini? Hakuna mimi mwenyewe binafsi, wewe si mchambuzi, wewe si unafuatilia Mangungu kosa lake nini?
Ndio maana mimi nasema
Wewe unajua.
Mimi nilizungumza mwanzo.
unasikia?
Wewe mzee wa mida unaenda viwanjani.
Mimi ndio maana rudi hapa.
Mangungu.
Sijui kosa lake ni nini.
Wewe mwenzetu labda pengine au mwenzetu wewe unajua Kamtande hujui?
Juma Kamtande, unajua kosa la Mangungu?
Of course mimi sijui kosa la Mangungu ni lipi, na nawashangaa watu ambao wameenda kumwataki Mangungu. Kama wao walikuwa wanahitaji kuwataka wangeenda kuwataki wachezaji wao kwa sababu ndo wanacheza vibaya.
Which is Which now sio sawa.
Yes. Alifanya makosa sio Mangungu ambaye kapiga back pass, sio Mangungu.
Haimuhusu. Yaani wachezaji ndio walikuwa wanacheza vibaya.
Mnakumbuka samani, mnakumbuka Liverpool na Manchester ilikuwa chezo game afu watu wakafanya fujo haikuchezwa.
Ndio.
Mashabiki wa United sema leo mechi hapa ifanyaje? Haichezwi. Kiwango nyinyi cha kupambana na Liverpool hamna. Aibu si hatutaki leo.
Bana sawa, mijadala humu ndani ni mingi kweli kweli hapa. Tutarejea baada ya habari, tutagusa kwenye klabu ya Young Africans, lakini pia kwenye Simba hapa hapa kuna watu hawamtaki kumuona hata Jayrutty akikaa pale kwenye masuala ya jezi, lakini pia hata mdhamini wao Mo hawana imani naye. Sisi bado tuko hapa.